Hello, are you there?
Sabari Jha kutoka India na Mwinyi Mohamed Mzengela kutoka Tanzania.
Go there. Nitatumia maneno machache sana, sawa? Nakumbuka mimi ndio referee ambaye nitakayosema stop na box na break, lazima usikilize. Jilinde na ujilinde dhidi ya mpinzani wako. Na utakie mchezo mzuri. Touch gloves. Touch gloves please. All the best.
Sabari J kama ambavyo umeweza kumsikia hapo nyumbani, huyu ni bingwa mkanda WBC Asia ambao ameupata Australia miezi miwili iliyopita.
Box!
Ni bondia ambaye anapenda kucheza au kuentertain, anapenda kuentertain zaidi. Yani yeye ni mtu ambaye anapenda jukwaa lifurahi, lakini ni bondia ambaye anaonekana yuko vizuri katika maeneo tofauti. Na raundi ya kwanza mara nyingi inakuwa ni mabondia wenyewe wanaweza kusoma. Angalia jinsi gani ambavyo ameanza Sabari J, lakini pia Mwinyi Mzengela jinsi alivyoanza. Nasib, tumeangalia mabondia wawili.
Yeah.
Raundi ya kwanza mnasema waga ni raundi ya mabondia, lakini uanzaji wa pambano hili unatupa taswira gani?
Hili ni pambano ambalo la kiufundi kwa sababu kila mtu hapa ameingia kwa ajili ya kumsoma mwenzake. Ndio maana unaona watu wengi wote hapa hawatumii nguvu. Anaangalia tu hapa mwenye atakayefanya makosa raundi ndo atakayepigwa, lakini kila mtu anategemea akapata maelekezo kurudi kwa makocha yao. Ndo nadhani pambano kwa ndia raundi ya pili itakuwa patashika ile, lakini hapa wametulia, wamerelax vizuri kwa sababu kila mtu anamwangalia mwenzake, yani sababu wote hawafahamiani.
Naam. Naam, hapa tunaangalia na amekizungumza hapa Nasib Ramadhani, lakini ukiweza kuangalia mabondia hao wote wawili Aidan, ni kama vile hawategemei sana kujikinga, gadi haipo zaidi. Kila mmoja ana hakika kwamba mikono yake ni miepesi kuweza kuzuia ngumi kutoka kwa mpinzani wake na kichwa chake ni chepesi kuweza kuhepa.
Naam, na ndicho ambacho tunakishuhudia hapa Nyembela. Ukiangalia muda mwingi mikono ya Sabari J imekuwa iko chini, amekuwa akipisha kwa kutumia macho sana.
Break!
Pengine inawezekana anaamini yani machare yake na head movement zake kuweza kupicha hizo ngumi ambazo Mwinyi Mzengela amekuwa akizipeleka kwake, lakini pia ukiangalia hata kwa upande wa Mwinyi Mzengela naye amekuwa hatumii gadi ya juu, anatumia gadi ya chini. Kwa hiyo imekuwa ni fight ambayo labda kila mmoja anaamini zile stadi zake za kujilinda na uwezo wa kuziona punches na kupisha pia.
Sabari J kutoka India mwenye bukta ya rangi ya blue akicheza na Mwinyi Mzengela kutoka Tanzania mwenye bukta ya rangi ya dhahabu na michirizi meusi. Ni pambano ambalo limeanza kwa kila bondia akimwangalia mwenzake na mikono kwa mabondia wote wawili haigandi juu. Ukiwa karibu ya uwanja unasikia tu pumzi pss, pss, lakini kwa wewe ulioko nyumbani unaona makonde akitembea. Mwinyi Mzengela anaendelea kumwangalia, lakini kumwangalia Sabari J ana ujanja wa aina yake na ana advantage ya ku reach in, mikono yake ni mirefu kuliko Mwinyi Mzengela.
Naam.
Na kwa nini Nasibu simuoni Mwinyi akipiga body punch katika kwa mpinzani wake, na ukiangalia jinsi mpinzani wake jinsi alivyo, na anaruhusu yeye kukaa mbali badala ya kumsogelea karibu zaidi.
Sijajua tatizo liko wapi. Lakini namuona anapata nafasi kabisa kuwa naye karibu.
Usilalamike.
Pale unapocheza akili zako nazo zinabadilika. Inategemea, ndio maana tumewekewa masekandi waje kutukumbusha kitu ambacho tunachosahau, wanaturudishia akili zetu pale. Kwa hiyo hapa tuone raundi hii atakumbuka body punch.
Nasikia kiu hata sijaanza kazi.
Nadhani pengine alikuwa ni round ambayo alikuwa akiitumia. Nafikiri round ya pili tuanza kumuona Sabari J wa tofauti na yule ambaye tumemshuhudia round ya kwanza ambapo hakuwa active sana, tofauti na Mwinyi ambaye ndiye ambaye alikuwa akijaribu kuliendesha pambano, anapiga punches nyingi sana kwenda kwa mpinzani wake ambaye muda mwingi alikuwa anaonesha stadi zake za kujilinda pasina kutumia gadi yake ya juu.
Haya, Mwinyi Mzengela na Sabari J. Nilikuwa naye Sabari kwenye kipindi cha Wednesday Live, akaniambia yeye atahakikisha mpinzani wake avuki raundi ya 4, lakini Mwinyi Mzengela yeye alisema kwamba ni kazi, vijana Mwananyamala wamemtuma, Watanzania wamemtuma.
Break! Stop!
Pendo Njau, referee makini kabisa, anamwambia Sabari hapana, hatuwezi kwenda hivyo, subiri nimalize ndio muweze tuendelee kuingia katika ngumi. Wanarudi. Sabari J guard sasa hivi imebadilika, guard imepanda sasa hivi juu.
Namuona Mwinyi anashindwa kujiamini tu. Yaani anacheza bado kwa hofu hofu. Anapata nafasi za kupiga ngumi kama anagusagusa, anatakiwa ajiamini. Ndio maana hata mpinzani anacheza kwa kurelax. Anaona kabisa ana madhara. Yeye alitakiwa sasa amtishe ili ashindwe kumfikia.
Naam, kwa hiyo unachomaanisha kwamba kuna maeneo ambayo yako wazi. Kama maeneo yapi ambayo akiweza kufanya kitendo cha maana anaweza akafanya vizuri.
Kwa sisi wenye spidi tushapiga ngumi nyingi tu pale. Pale maana mimi naona kuna mbavu, kuna kidevu, yani kuna kila kitu ambacho kwa mtu mwenye spidi.
Yes, na moja kati ya changamoto ambayo nimeiona kwa Mwinyi, amekuwa akiwinda kichwa peke yake, yani sione akipiga body punches. Mbali na kuwa mpinzani wake amekuwa akitamanisha au amekuwa akiacha tumbo lake kwa hizo body punches, lakini muda mwingi amekuwa akiwinda, anawinda sana kichwa cha opponent wake Sabari J.
Don't clap.
Naam, Mwinyi Mzegela akiwa anakuja na jinsi ambavyo Mwinyi anakuja akiachia ngumi, anaachia mazima, hamna kitu chochote ambacho kinalinda. Sabari J anaonekana ana refu kali sana.
Ya, inaonekana kabisa ngumi zake zote anazopiga ana malengo nazo na anaziamini zinamfikia mpinzani.
Haya, nipige nikupige kati ya Mwinyi Mzegela na Sabari J kutoka kule India. Shughuli ni ya moto kweli kweli. Kama hujajua Sabari J ni yupi, Sabari ni huyu aliyevaa bukta ya rangi ya blue, Mwinyi Mzegela ni huyu aliyevaa bukta ya gold. Anaenda katika kona, ngumi zinapigwa katika kona, anaambiwa hapana Sabari J, hamna ngumi ya namna hiyo.
Stop! Stop! What is this? So why you touch it?
Haya.
Box!
Huyo ndio Pendo Njau. Vitendo hapo hapo moja kwa moja, na mabondia wanakuwa wanamuogopa refa. Piga ngumi pale mbili, anapiga nipiga sasa. Hiki ndo anachopenda Mwinyi. Ni ngumi imekubali hiyo. Kila mmoja kaonja uzito wa mwenzake. Mwinyi ni kama vile kuna ngumi imemzubaisha, ile aggressiveness ambayo alikuwa nayo imemrudisha. Haya, round imekwisha.
Amebadilika kutokana na kumuona opponent wake amsumbui, lakini angekuwa anampa shulba kila wakati asingekuwa anapiga ngumi kwa kujiamini, lazima angekuwa muoga muoga kidogo. Hapa Mwinyi anatakiwa tu
Kwa upande wa Mwinyi Mzegela ambaye umeona hapo kuna baadhi ya punches zimeweza kutua kwenye target na kumletea shida. Nimeona kwenye mdomo wa Mwinyi ni kama amepata kati fulani ambayo ni matokeo ya hizi punches ambazo Sabari J amekuwa akirusha, ingawa ukimwangalia namna ambavyo Sabari J anacheza amekuwa harushi ngumi nyingi nyingi, ngumi moja moja, lakini hizo ambazo anarusha amekuwa akizipangilia na nyingi zimekuwa zilikuwa landed kwenye target ya Mwinyi Mzegela.
Sabari J anaonekana hataki kabisa kukumbatiana, anapenda kupigana.
inaonekana ndio maana nakutaka kushikwa anamweka mbali kidogo ili anyoshe mikono yake ifike eneo husika analohitaji lifike.
Na ni kwa sababu pia anajua ana reach advantage nzuri, ni mrefu kidogo, ana mikono mirefu kuliko opponent wake, kwa hiyo anajua hiyo ni advantage kwake kujaribu ku keep distance na kupiga kutokea mbali.
Mwinyi Mzegela naona sasa ameamua silaha zote, mpaka kota kota zimeanza kwenda, lakini hainui kichwa kumwangalia mpinzani wake yuko sehemu gani. Amekuwa akipeleka ngumi bila kujua Sabari J yuko sehemu gani. Hii ni Mo Boxing moja kwa moja kupitia Azam TV, ukiletewa vitasa vya moto kweli kweli kati ya bondia Mtanzania Mwinyi Mzegela mwenye bukta ya rangi ya gold dhidi ya Sabari J kutoka India ambaye yeye ana bukta ya rangi ya blue. Nipiga nikupige, raundi ya tatu hiyo. Sabari J kuna kitu amekiona. Mwinyi Mzegela amezidi kuweka gari, lakini Sabari naona anapiga body punch kumteremsha mikono Mzegela, na Mzegela anakubali kumwachia umbali, anaingia ndani sasa Mzegela.
Break! Break!
Yes, nimeona round hii Sabari J ameanza kutumia combination kidogo. Round mbili zilizopita alikuwa akipiga ngumi moja moja, lakini hii round unaona akipiga anaingia na combination, anapiga chini kwenye tumbo, anapanda juu, anachanganya ngumi. So nafikiri ni mazingira ambayo unaona hicho ninachokwambia, amekuwa apigi ngumi moja moja tena, anapiga combination ili kujaribu kumuondolea pia fursa mpinzani wake ya kuweza kumcounter.
Mwinyi Mzegela haangalii, anapeleka tu kichwa,
Yeah.
Break!
na Sabari amekuwa yeye ameinua macho, anamuona jinsi anavyokuja.
Ndio nimesema kile kitu ambacho Mwinyi anashindwa kujiamini. Kwa hiyo yani anaingia ndani alafu bado anashindwa kujiamini, utakuta anainama. Amwangalia, anapiga ngumi, angalia anapiga wapi. Hili ni tatizo kwa sababu huyu Sabari anakuwa anamwangalia, akirudisha tu mguu mmoja nyuma anakutana naye huyo hapa.
Mwinyi Mzegela kona yake kama atakuwa amevuka raundi hii inabidi nimwambie, kwa sababu pia hata kidevu anakiachia wazi.
Hey. Hey.
Asingekuwa na kidevu
Yeah.
Naam.
kigumu kingekuwa tofauti sasa hivi.
Anaacha kidevu wazi, kitu ambacho ni hatari kwa sababu ukimwangalia Sabari J ni bondia ambaye akitupa ngumi, ngumi zake nyingi zinafika kwenye yale maeneo tarajiwa.
Hatari kwa Mwinyi, kwa lazima aanze kuficha kichwa chake, aachane na hiyo low hand guard ambayo amekuwa akitumia.
Yeah, what a round. Nasib Ramadhani, nini kimekuwa kiko sawa?
Kwa raundi nimeona Mwinyi amekubali, ameanza kukubali panchi nyingi sana. Kwa ukiangalia hii ndio kwanza raundi bado ya tatu naenda ya nne. Raundi bado zipo nyingi sana. Kwa hiyo wampe vitu ambavyo vitampunguzia zile panchi ambazo zisimfike za mara kwa mara. Raundi bado nyingi ili pambano sana.
Nje ya ringi.
Maana akiendelea hivi pambano kwake litakuwa gumu.
Sawa.
Box.
Ni round ya 4 box hiyo. Nini amekuja nacho Mzegela, nini amekuja nacho Sabri? Mwinyi Mzegela naona kaambiwa ingia ndani, usimwachie nafasi. Na Sabri sijui yeye atakuwa anakuja na nini, lakini Mwinyi anaambiwa ingia ndani. Sasa sijui anaingia ndani akiwa anaenda kushambulia au anaingia ndani kupunguza ngumi ambazo zitakuwa zinakuja upande wake. Sabri ametulia kabisa,
Hey.
angalia anavyoweka mkono wake ni kama vile anakipima maji, kwamba weka maji mwisho usawa huu, alafu anasukuma ngumi.
Na akashamjua sasa hivi anainama, ndio maana anaitegesha ile uppercut.
Yes. Na
Anamtegeshea.
Oh! Mzegela ameruhusu ngumi mbili pale, zimemkumbusha kuweka guard sasa.
ukiangalia hiyo jab ambayo anaitumia Sabari J amekuwa haisukumi, ana extend mkono kwa opponent wake kumuondolea fursa ya kuweza kuona nini ambacho kinafuata tena, anaingia na close. So ni vitu ambavyo lazima Mwinyi Mzegela aanze kuwa makini naye, kwa sababu tayari opponent wake ameonekana kuwa ni mjanja sana kwenye kutengeneza hizo openings kwake.
Ni bondia ambaye hataki kushikana kabisa, na ukiwa unakutana bondia hataki kushikana kabisa, Nasibu, nini ambacho unapaswa ufanye kama ungekuwa katika kona ya Mwinyi? Nini anapaswa kufanya Mwinyi sasa hivi?
Hapa mimi kitu ambacho ningeweza kumshauri Mwinyi, kwa sababu Mwinyi amezidiwa spidi, amezidiwa nguvu. Yaani hapa ni alikuwa yani ni kutembea tu kushoto na kulia tu ili aweze kupunguza mashambulizi, kwa sababu unapomfuata hivi alafu anakuwa Mwinyi uko mstari. Huyu saba anakuwa ana kipanga kile ambacho anachotaka. Hapa anapiga 1 2, hapa anapiga 3, yani chochote alivyosimama hivyo anakuwa anaamua chochote anachokitaka yeye Sabari. Kwa hiyo unapotembea kushoto kulia kidogo nayo unampa hali ngumu ya kufikiria yani.
Break.
Ukikaa pamoja sehemu moja hivi anakuwa anakuchambua na anajua kabisa nafikiria hapa ninge na ngumi gani. Ndio unakuta sometimes namfika.
Yes, na kwa mabondia ambao wanacheza kama ambavyo Sabari anacheza outboxers, ukiwa unapigana naye afu umesimama naye mbele yake kama hivi, inakuwa ni kazi rahisi kwake yeye, kwa sababu yeye ndo anapenda wewe ucheze hivi. Kwa hiyo lazima Mwinyi pia aanze kubadilika, aanze kutembea laterally, yani asiwe anasimama, atembee pembeni, yani atembee pembeni ili kumpa wakati mgumu kidogo opponent wake.
Na Mwinyi, Aidan Mwinyi ameendelea kuinama sana, ni simuoni sasa hivi akiwa anaenda katika kitu ambacho alikifanya raundi ya kwanza na raundi ya pili.
Naam. Naam. Yes, na ndio mazingira kama hayo ukiangalia Sabari J pia amekuwa akitumia sana uppercut zake, kwa sababu tayari opponent wake amekuwa akimtamanisha, anainama, kwa hiyo anajiexpose kwa uppercuts.
Naam, Mwinyi Mzegela na footwork ya Saba ni nzuri sana, amekuwa ni mwepesi kubadilisha direction katika raundi zote. Unamuona kwamba Mwinyi anavyokuja yeye anahama katika eneo moja kwenda nyingine.
Ambazo zinamfika Mwinyi Mzegela vizuri. Hapa cha msingi Mwinyi Mzegela sekandi zake wamshauri asisimame, maana anaposimama ndio yule jamaa anakuja kufanya finishing zake zote. Hii ni raundi ya ingia ya tano. Yaani hapa anatakiwa ni kutembea. Yaani kurelax tu, kwenda kushoto kulia, kupiga ngumi, yaani asitaki kupigana pigana naye.
Aidan, tunaiangalia raundi hiyo na tunaingia kwenye raundi nyingine.
Naam.
Kwa uanzaji ambao ameanza nao Mwinyi, unadhani kona yake imeweza kufanyia kazi kile ambacho Nasibu amekiongelea hapa, imeona kile kile ambacho anapaswa kufanya Mzegela?
Of course kwa hizi sekunde chache bado unaona Mwinyi ameendelea kucheza kwenye mstari ulionyoka dhidi ya opponent wake ambaye imekuwa ni kazi rahisi kwake, kwa sababu amekuwa na jab nzuri sana ambayo inamlazimisha Mwinyi aendelee kukaa mbali, na kwa sababu anacheza kwenye mstari ulionyoka imekuwa rahisi zaidi kwa Sabari J kila anapoingia kwenye punching range na kujaribu kupiga one twos ama kupiga ngumi tatu, imekuwa ni rahisi kwake kwa sababu opponent wake hampi hiyo mitihani, hayo maswali ya kutembea pembeni.
Sabaja Kama kuna kitu ameona, anapiga ngumi, anapiga body punch, anapanda juu, bado anapiga tena nyingine. Sabari J anaona udhaifu ambao uko kwa Mwinyi. Na kama Mwinyi Mzegela hayuko makini, anaweza kukutana na ngumi kali sana. Piga kidevu pale. Kidevu cha Mwinyi Mzegela ni kigumu kwa sababu idadi ya ngumi ambazo zimepigwa kwenye kidevu.
Kabisa. Kabisa.
Haya, kumekucha Mlimani City, Mo Boxing, pambano ambalo linamkutanisha Mwinyi Mzegela kutoka Tanzania, bukta ya rangi ya dhahabu, dhidi ya Sabari J kutoka kule India. Sabari sasa tena anamtamanisha, anamwambia chukua uso uwapo. Mwinyi anauogopa, anaambiwa Mwinyi njoo tena na kuonyesha, unataka kuja chukua. Mwinyi anamwambia na mimi napeleka, lakini majibu ya Mwinyi ngumi inakuwa nyepesi kweli kweli. Sidhani kama uzito huo unaweza kumuondoa Sabari au kumfanya rudi nyuma.
Yeah.
Bado anapeleka ngumi, anapiga. Shughuli imeanza ndani ya Mlimani City. Simsikii Nasibu Ramadhani, simsikii Aidan. Ujue kwamba mambo hayaendi sawa sawa kwa upande wa Tanzania katika pambano hili la kwanza.
Yes, ni kwa sababu tayari Mwinyi ni kama ameingia kwenye kile ambacho Sabari J amekuwa akimlazimisha opponent wake kwa maana Mwinyi acheze. Amefanikiwa kumlazimisha Mwinyi awe anacheza kwenye distance ambayo yeye amekuwa ni rahisi kufanya calculation ya punches zake. Kwa hiyo Mwinyi sijajua ni kwa nini bado ameendelea kucheza kwa namna hii ya kuendelea kupigana huku akiwa amesimama mbele ya opponent wake ambaye unaona kabisa yeye ndo ana enjoy hivi. I don't know, sijajua ni kwa nini. Sijajua.
Sabari pale tulipokuwa tunaongea naye jana, narudia tena, alisema mara nyingi ukienda kupigana ugenini unatakiwa ushinde kwa knockout, au kama utashinda kwa point basi utawale sana mchezo kuanzia mwanzo hadi mwisho, lakini unakiona hiko ambacho anakifanya.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
End of round number 5.
Ni watu wote wanaona na sekandi nadhani watakuwa wanamwambia usifanye hivi, fanya hivi. Lakini ukishaingia kwenye ringi tu pale, kadri unavyozidi kukutana na punch na akili nazo zinazidi kusahau, yani unaagizwa.
Naam, Aidan, kwa upande wako.
Sawa. Ya staili yake ya uchezaji huwa ana enjoy na anapenda sana kupigana dhidi ya bondia ambaye amesimama mbele yake. Kwa hiyo lazima Mwinyi aanze sasa kumove, kufanya lateral movement, atembee kulia kushoto.
Hey. Oh! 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 What a quick punch. What a punch. Imelenga katika eneo ambalo tulikuwa tunalizungumzia Aidan.
Naam.
Mwangalie alichokifanya. Amerudi katika kona yake, anasubiri. Mwinyi akuitegemea kabisa ile ngumi, akuwa amejilinda, na bondia unatakiwa uwe makini.
Naam.
Nasibu
Unajua tulikuwa tunalizungumzia muda mwingi, ukisimama mbele hivi mtu anakuwa anapanga kile anachotaka kukifanya. Kwa hiyo yani muda mwingi anakuja hivyo hivyo, alafu na muda mwingi zinamkosa kosa. Kwa hiyo jamaa anarudia mara kila wakati, kila wakati. Unaona hii raundi ilivyoingia tu jamaa karudia vile vile, kwa sababu anajua kabisa mimi nikipiga hapa, nikiingia hapa lazima nimkute hapa.
aliyokuwa nayo Mwinyi Mzegela na kumaliza pambano, bado tunaiona hiyo hali alionayo Mwinyi Mzegela. Jino aliingia hana, usije mkasema jino limeng'oka. Mwinyi Mzegela hana jino.
Okay.
Kwa hiyo isije kaanza story kwamba akapigwa mpaka meno yameng'oka. Hapana, hii hapo angalia alivyomwangalia. Ni ngumi nzuri kabisa.
Wow. Big right hand, a big right hand. A big right hand. Ilikuwa ni kwenye muda ambao yes, ilikuwa ni counter, a big counter punch.
Kidevu hicho.
Ilikuwa ni counter mara baada ya Mwinyi kuwa ametoa jabu yake na hivyo kujiexpose, akawa ameacha eneo lake la uso likiwa wazi na Sabari J akawa ameingia na hiyo counter right, I mean right hand ambayo
Ni counter nzuri kabisa.
Was in a hurricane. We have the official results. It was on the 6 rounds, 2 minutes left and 42 seconds to fight. The fight ended by a knockout. And our winner from the blue corner, Samir Anwar Pandya.